Au majiji ambayo migambo wanaosumbua sana wafanyabiashara wadogo wadogo. Hii miji mpaka kero. Tunaanza namba moja ni Arusha. Arusha ni mji ambao migambo wana sifa sana, sio wanasumbua na sifa kiasi kwamba mpaka anaboa hadi masokoni unakuta Kilombero mnawindana, kati ile ni soko. Unakuta samu gani hadi masokoni mnasumbuana na migambo. Umeona, achana na senda pale mjini, lakini masokoni pia mnasumbuana. Umeona, namba mbili Dodoma. Dodoma maeneo ya one way, yani pale mjini penye njia kwenda, yani njia ukitoka, yani labda ndio umetokea Sabasaba unaelekea soko kuu la nani, umeona, soko la Majengo, umeona, yani ile barabara ya katikati yote ukipita Nyerere Square unakuja makao makuu ya CCM, hapo ndo unaingia mjini hapo. Yani pale napo machinga wadogo wadogo, yani wanateseka sana. Kwa hiyo pale napo pia ni naweza kasema vile vile ni heka heka. Yani kama unaenda, yani kama ndo mfanyabiashara unaenda kufanya sehemu hizo biashara, ukiona umekutwa sehemu hizo ujue watu wanabeba mzigo wako. Kwa hiyo kuwa makini. Yani Arusha maeneo karibia kibao yani tena Arusha hawajali ni senda hii ni wapi, yani wanakamata kamata tu, yani ovyo ovyo tu migambo yani. Umeona. Maeneo mengine ni Mwanza japo sio sana, alafu na ya mwisho ni Mbeya City, ila sio sana, ila kuwa makini. Hata Dar es Salaam wanakamata kamata, lakini kuna maeneo na maeneo, kuna maeneo wanakamata afu kuna maeneo hawakamati. Lakini Arusha funga kazi, wanaboa migambo. Kumbuka mtu huyo huyo, yani unakuta mtu anafanya biashara zake biashara akalishe familia yake, wewe unamzuia asifanye biashara, ale wapi? Je, mpaka jioni nyumbani kwake atapeleka nini kwa watoto wake? Kuna vitu vingine unaona wewe unafia, yani unafikiria, fikiria yule, yani fikiria labda yule mfanyabiashara angekuwa labda ni mamako, ambao nyinyi ndio mko nyumbani mnategemea alete hela mkanunue unga mle. Sina kasawa hii, umeona. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingine ujue mtu unamwaga vitu vyake, mnabidua nini, mnakula maandazi yake, mtakuja kulishwa sumu sometime. Yaani unajua kwenye riski, kumbukeni kwenye riski kuna roho fulani hivi mtu akikunja unaweza ukapata laana moja kwa moja na usifanikiwe. Yaani kama mtu utakuwa unamzuia kwenye kutafuta riski, kwa sababu riski ni yani hiyo ni mambo ya njaa. Njaa watu mpaka wanauana, lakini mtu anafanya biashara wewe unamtingatinga. Unakuja unambidua, unamfukuza, usifanye biashara, usifanye biashara. Mpaka jioni mnafanya kuchunguliana. We muda wote umekaza, tumesema nataka atafuta hata shilingi 200, wewe umekaza tu pale pale. Umesema pale pale, mwisho wa siku mtu mpaka jioni haingizi kitu chochote kile. Kwa hiyo sometimes tu tunafikiria, zungukeni zungukeni kidogo, mtu anafanya biashara na ukota okota, baadaye mnarudi, kwa sababu ile ni hela ambayo mtu anategemea yale. Mtu duniani anaishi kwa hela. Nasemaje, Arusha, punguzeni punguzeni ukabaji, yani ukukabana kabana sana kwenye biashara. Yaani ndio sehemu ambayo nimeona ni mpaka kero yani. Hata Dar es Salaam haiko hivyo. WAKORINTHO 93. Kuwa makini na hiyo miji. Arusha na Dodoma. Jiji la Tanga siji kwa sababu halina watu, halina hata mgambo, wewe fanya vyovyote. Kwa hata machinga kama mnaenda kufanya biashara sehemu hizo hapo, kumbukeni kuna migambo. Sijui kafikiri kila sehemu labda kama sijui kafikiri kila sehemu labda kama Sirari au kama Bunda au kama Musoma kama sehemu zingine zina migambo inakuwa kero.